Mheshimiwa Stella Simon Fiayo atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Yahaya Mhata. Mheshimiwa Neema Lugangira ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika mpango wa tatu wa bajeti ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, nijikite moja kwa moja katika sekta ya kilimo. Ni dhahiri kuwa sekta ya kilimo imekuwa ikichangia kwa asilimia kubwa katika pato la taifa. Lakini kwa bahati mbaya bajeti ya sekta ya kilimo imekuwa haitekelezeki. Imekuwa kilimo kikipewa bajeti ndogo sana na kupelekea mambo mengi kukwama. Lakini pamoja na sekta hii kuchangia kwa asilimia kubwa katika pato la taifa letu, wakulima wetu wamekuwa wakikutana na changamoto nyingi sana na kubwa katika swala zima la pembejeo za kilimo. Na changamoto hii inasababishwa na mlundikano mkubwa wa kodi uliopo kwa wafanyabiashara na umepelekea wakulima wetu kuumia sana. Lakini kwa kuwa ni jukumu letu sisi kama waheshimiwa wabunge kuhakikisha tunaishauri serikali ili tuweze kuzipitia sheria za kodi na kuzifanyia marekebisho, tuna jukumu kubwa la kufanya, maana sheria zilizopo zinawaumiza sana wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili pia liendane sambamba na kutafuta soko. Kumekuwa na changamoto kubwa ya masoko ya mazao, hususan katika mkoa wa Songwe. Wananchi wetu wamekuwa wakijishughulisha sana na zao la kahawa, zao la mahindi, zao la mpunga na maharage na mambo mengine. Lakini kwa sasa ukienda Songwe, mahindi gunia linauzwa kwa shilingi 30,000 tu. Wakati huo mkulima ananunua mbolea kwa bei ya shilingi 65,000 mpaka 70,000, mbolea aina ya DAP, kitu ambacho kinapelekea wakulima wetu kuumia sana. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili linawatesa sana wakulima wetu na kuwakatisha tamaa sana katika swala zima la kilimo. Kwa nini nasema tuangalie masoko? Asilimia kubwa wananchi wa mkoa wa Songwe na Rukwa walikuwa wanategemea sana kuwauzia Wakongo mahindi na Wakenya. Lakini leo hii biashara imekufa. Wakongo hawawezi kununua tena soko mahindi kwa sababu watu wa Afrika Kusini wameliteka soko la mahindi. Mkulima wa Tanzania akibeba mahindi kwenda kuyapeleka Kongo, kutoka Tanzania kwenda kufika Kongo ni kilomita zaidi ya 1000. Lakini mtu wa Afrika Kusini akitoka na mahindi kutoka Afrika Kusini kwenda kufika Kongo ni kilomita zaidi ya 2000. Lakini mtu wa Afrika Kusini anauza mahindi kwa kilo shilingi 250 na Mtanzania anauza kwa 360, lakini bado haimlipi. Jambo hili linawakatisha sana tamaa wakulima wetu. Tuna sababu ya kuweka uhusiano mzuri na mataifa ambayo yanatusaidia katika swala zima la soko, ili tuweze kuwanufaisha pia wakulima wetu na kuto kuwakatisha tamaa. Lakini pia serikali ituambie ni kwa namna gani kilimo ambacho ndicho uti wa mgongo wa taifa letu kinaweza kuinua pato la taifa. Ikiwa tu bajeti inayotengwa haitekelezeki kwa mwaka 2019-20, utaona bajeti iliyotekelezeka ni asilimia 15 tu. Sasa tutawezaje kuinua wakulima kama bajeti tunayopanga ndani ya bunge hili haiwezi kutekelezeka kabisa? Lakini sambamba na hilo, tuna haja kubwa ya kutunga sheria za kusimamia utekelezaji wa bajeti ambazo tunazipitisha ndani ya bunge hili ili ziweze kutekelezeka na kuwepo nidhamu katika kutekeleza bajeti ambazo tunakuwa tunazipitisha ndani ya bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ni swala la umeme. Tumeendelea kuzungumzia swala la viwanda ndani ya taifa letu. Ni dhahiri kabisa kwamba viwanda asilimia kubwa vinategemea umeme. Lakini leo ukienda katika mkoa wa Songwe limekuwa ni jambo la kawaida umeme kukatika siku 2 mpaka 3 bila sababu za msingi. Sasa hawa watu ambao tunataka wawekeze katika taifa letu, wawekezaji wa ndani na nje, tunawakatisha tamaa. Mtu hawezi kuweka kiwanda akitegemea kutegemea nguvu ya sola ama jenereta kuendesha kiwanda chake. Ni lazima ategemee umeme ili iweze kumsaidia kwenye kiwanda. Sasa tusifike mahali kuwakatisha tamaa wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza katika taifa letu kwa njia Ya umeme tu. Leo hii umeme mkoa wa Songwe umekuwa ni kawaida kukatika katika. Lakini ukikaa Dodoma hapa unaweza ukajisahau kwamba Songwe na Dodoma ni nchi mbili tofauti, lakini kumbe mikoa yote iko ndani ya taifa moja. Umeme Dodoma, mimi sijawahi kushuhudia umeme ukiwa umekatika ndani ya mkoa wa Dodoma, ndani ya jiji la Dodoma. Lakini Songwe ni kawaida umeme kukatika. Tunawahamasisha vijana wetu kujiwekeza, tunahamasisha vijana wetu kujiajiri. Hivi leo kijana amejiajiri katika kazi anachomelea, wengine wana saluni, umeme unakatika siku mbili tatu, maisha yake atayaendeshaje kwa namna hiyo? Tunawakatisha tamaa pia vijana wetu. Tuombe swala la umeme pia lichukuliwe ili tuweze kuwatia moyo wawekezaji na vijana wetu ambao wameamua kujiajiri ndani ya taifa letu. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, mpango huu uendane na kuzipa nguvu halmashauri zetu, ikiwa ni pamoja na kurejesha baadhi ya vyanzo ambavyo vimechukuliwa na serikali kuu. Mfano chanzo cha proper tax. Chanzo hiki tuliona tu kwenye vyombo vya habari kwamba waziri ametangaza kwamba halmashauri watakusanya, lakini uhalisia ni kwamba fedha hizo zitakusanywa na halmashauri na zitapelekwa serikali kuu. Sasa pengine tunaona kwamba inaonekana serikali kuu tumekosa watu wa kutukusanyia, tunataka halmashauri sasa itusaidie, alafu mwisho wa siku fedha hizi zinakuja kwenye serikali kuu. Tunaomba kama serikali kuu imedhamiria kukirudisha chanzo hichi kwenye halmashauri, halmashauri wakusanye wao na fedha hizo ziingie katika mfuko wa halmashauri. Jambo hili litatusaidia sana. Sisi sote tunajua kwa asilimia kubwa, ukiangalia kwenye masuala ya barabara, leo hii tunazungumzia mambo ya barabara ambazo zinaendeshwa na TARURA. Tumekuwa tukifeli sana kwa sababu asilimia kubwa TARURA wanategemea chanzo cha ndani cha halmashauri. Na halmashauri tumekuwa tukipata fedha kidogo kwa sababu ya vyanzo vingi kuchukuliwa na serikali kuu. Tuombe sasa kama itawezekana, vyanzo ambavyo vinawezekanika halmashauri kukusanya turudishe mikononi mwa halmashauri na halmashauri endelee kukusanya ili iweze kujiendesha pia. Kwa sababu tuna wakati tunapata hata hati zisizoridhisha kwenye halmashauri zetu kwa sababu ya miradi kuchelewa kutekelezeka. Yote ni kwa sababu ya serikali kuu kutopeleka fedha kwa wakati na kutopeleka fedha za kutosha kulingana na bajeti inavyokuwa imetengwa na halmashauri. Tuweze kuzipa miguu halmashauri ili ziweze kutembea na ziepukane na kupata hati chafu na hati zisizoridhisha. Vyanzo vingi ambavyo halmashauri inaweza kuvirejesha tuweze kuvirudisha halmashauri iweze kukusanya. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana.